Malya. Makambi 2023 Malya. Wale ambao tumekuwa nao kwenye mkutano wanafahamu maana yake. Kwa hiyo tujihusishe wote. Makambi 2023 Malya. Makambi 2023 Malya. Makambi 23 tunasimama wote Malya. Bantu batahire gukoiwa gete yangu. Pastor Kaswamila, samahani na kuomba uje. Imekuwa jihusishe. Nini jamani? Nini? Jihusishe. Nitakwenda kujihusisha. Tumetembea na kitabu cha Isaya ile sura ya 6. Jana tukamalizia mstari wa 7. Tumeanza mstari wa kwanza kwa wiki nzima na mpaka jana tukawa tumefika mstari wa 7. Na leo tunakwenda mstari wa 8, fungu la 8. Na ndiyo ambalo limekuwa fungu letu elekezi. Kila tunaposimama hapa tunalisoma. Hata msomaji hapa aliyesimama mmemsikia amelisoma. Pastor Manyama, niombe tena usome hilo fungu la 8, kitabu cha Isaya sura ya 6.
Biblia inasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Soma na hicho Kisukuma, Pastor.
Sukuma anasema, kwimanila ni kwilaka lya Ng'wa Seeba lilihaya, na ntume nani? Nani aje ang'wanya gwise? Huna nushosha, naliho nene aha, itumage nene.
Bwana Yesu asifiwe. Tukaona kwamba katika huo mstari wa kwanza Isaya ule mwaka aliokufa mfalme nani? Uzia. Isaya ndiyo anamuona Bwana. Tukatembea tukaangalia, Isaya analia, anasema ole wangu mimi mwenye midomo michafu, maana nimemwona Bwana. Isaya akatambua udhaifu wake, akatambua madhaifu yake. Na ndivyo tulivyokuwa tukiongea. Tumeweza kuja kwenye kambi hili tukaona mapungufu yetu ya ibada. Tukasoma pale mstari wa 3, na ndipo ibada ilipokuwa imesimama. Ibada katika familia zetu imekufa, watakatifu wa Bwana. Yawezekana katika kambi hili, na kwa sababu tumekuja kuamshwa, maombi hayapo, ibada za usiku hazipo, ibada za asubuhi hazipo, Biblia hazipo. Siku ile nikaona marafiki zangu, tukaita wito hapo, watu wengi wakaja, matengenezo, lesoni hazipo, makesha asubuhi haipo. Na kama havipo hizo silaha tulizoziona katika Waefeso sura ya 6 fungu la 11, tukaona silaha za kumshinda nani jamani?
Maombi, kusoma, tukaelekezana. Oh, mchana wa leo na sisi tunakwenda kusoma kama Isaya. Isaya alipowekewa kaa la moto, na ndipo akatazama Isaya akasema, ole wangu mimi masikini, mimi mwenye midomo michafu, na ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Tukasema juzi, tumetumiaje midomo yetu kule katika familia zetu, katika biashara zetu, watumishi wa serikali katika ofisi zetu, kwa wale tunaowaongoza, tumetumiaje maneno yetu? Tumewatriti namna gani? Yawezekana hata staff wako umewakatisha tamaa kwa sababu ya uongozi usio sahihi. Hata wewe unayeongozwa, yawezekana kiongozi wako umeshindwa kumsikiliza. Isaya akasema, ole wangu mimi masikini. Na ndipo yule serafi tuliyemwona akachukua makaa ya moto kwenye nini jamani? Kwenye nini jamani? Kwenye nini? Kisukuma walisemaje? Mleki ya fulilo. Mdomo wa Isaya ukachomwa. Ile midomo inayopenda kusema uongo mpaka ichomwe moto wa Bwana. Ile midomo inayosengenya sengenya mpaka itachomwa moto wa Bwana. Ule udhaifu wote mpaka utakaochomwa moto wa Bwana. Sasa hapa tunamwona Isaya. Baada ya hapo sasa, fungu la 8 hilo anasema, Bwana niko tayari, sasa nitume. Mungu anauliza, jamani, ni mtume nani sasa? Hivi unafikiri mzee? Bwana anauliza, jamani, Isaya anakuwa wa kwanza, mimi hapa nitume, niko tayari kwenda. Hivi unakumbuka mwaka huu uchaguzi wa kanisa ulipokuwa unafanyika? Jamani, nani tunamweka kuwa kiongozi wa shule ya Sabato? Nitume mimi hapa, nitakuwa kiongozi wa shule ya Sabato. Leo mbona umeshindwa kuiongoza shule ya Sabato? Tumtume nani kuwa mwalimu wa kikosi, darasa la walimu, darasa la shule ya Sabato? Niko hapa. Mbona leo wewe umeshindwa? Na hata lile darasa la saa 2 unachelewa kuja, na hata hauna habari na wale wanafunzi wako katika kikosi chako. Angalia hata unavyokuja shule ya Sabato na kuja saa 4. Umeitika? Unatakiwa uitike upya. Mzee wa kanisa, ninakuona kabisa mzee wa kanisa umechaguliwa tangu mwezi wa kwanza, lakini mzee wa kanisa, je, umeingia hata nyumba moja ya mshiriki? Mzee wa kanisa, umeshaingia? Umetembelea hata mshiriki mmoja? Mwaka unakwenda kuisha, pasta vipi? Na uchaguzi uko tayari, karibu utakuja uchaguzi mwingine. Unakuja kutoa taarifa gani? Wewe shemasi mkuu na jopo lako la mashemasi, hizo nyumba ulizowapangia mashemasi, mmetembelea? Mmetembelea? Au hayo majukumu yako ya biashara yamekubana mno? Au majukumu yako ya ofisini kule yamekubana mno? Itika kama Isaya. Sasa Isaya katika sura ya 20 ndipo alipoanza kufanya kazi. Mchungaji, chukua Biblia yako, Isaya sura ya 20. Hebu angalia Isaya sasa. Baada ya hayo yote, Isaya sasa alipomaliza kusema Bwana nipo, mimi nitume hapa. Isaya anakwenda sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Pastor, soma Kiswahili hicho halafu usome Kisukuma hicho.
Biblia inasema
sura ya 20 ya Isaya mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Katika mwaka ule jemedari yule alipofika Ashdodi, alipotumwa na Sargon mfalme wa Ashuru, naye alipigana na Ashdodi akautwaa.
Wakati huo Bwana alinena kwa kinywa cha Isaya mwana wa Amozi akisema, haya, uvue nguo ya magunia viunoni mwako na viatu vyako miguuni mwako. Naye akafanya hivyo, akaenda uchi, miguu yake haina viatu. Bwana akasema, kama vile mtumishi wangu Isaya anavyokwenda uchi, hana viatu, awe ishara na ajabu kwa muda wa miaka 3 juu ya Misri na juu ya Kushi. Vivyo hivyo mfalme wa Ashuru atawachukua uchi wafungwa wa Misri na watu wa Kushi waliohamishwa, watoto kwa wazee hawana viatu, matako yao wazi, Misri iaibishwe.
Hebu rudia hapo kama mstari, pastor.
Vivyo hivyo mfalme wa Ashuru atawachukua uchi wafungwa wa Misri na watu wa Kushi waliohamishwa, watoto kwa wazee, hawana viatu, matako yao wazi, Misri iaibishwe.
Samahani jinsi kuma na mchungaji. Jamani, hiyo habari ni njema. Eh? Yaani watu walikuwa wamemwacha Mungu.
Nasema omwaka gwene tale omabita.
Anzia mstari wa pili, pastor.
Mstari wa pili. Omushiko jenijo useba wale wamala kulungalunga mzela ya ngwa Isaya witonja ongwa Amozi ohaya jaga ukazule shizwalo sha magunila ishozwalile mkembele neshilato ukunguli ukumambala jako nang'ana ukito mwaka wilelwa uyo shimeza aliduhu nukumambala atena shilato unuseba ohaya umuntu mami wone Isaya omalile myaka 3 akoshimeza kaduhu na shilato yaya ukumambala jakwe ikabize shimanekejo na shigembo kose ya Misri na ya Ethiopia. Humo wa Ashuru humo nontemi wa Ashuru akubatwalela mbusamiwa bado na batale abo awala badime gufuma Misri na Ethiopia bakoja bale duhu atena shilato umambala jabo ama wale madako ngwaje.
Walipata koke. Ngocheza gayu. Hali ilikuwa tete. Siku hizi ngojeni niwaambie, hamwezi mkaelewa hii inayosemwa. Wale wazee ambao mko hapa mmekuwa miaka ya zamani. Yaani palikuwa, yaani ukiona sasa hivi vijana hata katoto, nimeenda kwa watoto huko. Na jana tulikuwa tunatembea na pasa humo. Yaani unaona katoto kametilia suti. Zamani watoto jamani, hata watu wazima ukiangalia kaputula zao huku. Mmewahi kuvaa kaputula hizo? Wangapi waliwahi kuvaa kaputula hizo? Si ilikuwa zamani useme tu. Lakini sasa hivi mambo yako vizuri. Isaya, kwa nini Mungu anasema hivi? Hali imekuwa mbaya, watu wamemwacha Mungu, Israeli wameacha, wameasi, wamemwasi Mungu. Kama leo unavyoona Israeli wamemwasi Mungu. Ulikuwa mshiriki mzuri, ulikuwa mshiriki mzuri, umebatizwa. Jana tumebatiza watu wengi hapa. Baada ya mwaka mwezi mmoja, miezi miwili, mtu unaliacha kanisa. Watakatifu wa Bwana, hali ilikuwa ni tete. Isaya anatumwa katika hali ngumu. Ninaona kama vile leo watu wanavyotumwa katika hali ya leo. Nilikuwa namsikiliza pasta hapa Akiongelea habari za ndoa, akiongelea habari za ndoa. Sasa hivi angalieni mambo ambayo yanaenda, uzinzi ulivyokithiri, mambo ya ushoga yalivyokithiri. Jana tulifundishwa, mnaweza mkaona wale mnaoangalia mitandaoni, angalieni. Yaani dunia siku hizi imeenda mbali, watu wanatamani kutembea uchi, haoni aibu yoyote, hali ni mbaya. Isaya anakwenda anaambiwa, Isaya, vua nguo zako, unatembea uchi. Wapendwa, inamaanisha nini? Inamaanisha tunapofikia katika mambo haya, na ndiyo maana sasa hivi munaona katika eneo hili la Malya watumishi wa Bwana wametuma kuleta neno la Bwana, wametuma kuleta ujumbe. Nyinyi mheshimiwa diwani, baba, mnahangaika na watu mno kule. Nimesikia kuna mwenyekiti wa serikali ya kijiji, si yupo? Hizo kesi zinazokuja watumishi huko, yani ni za wazinzi, ni za wizi, ni za kugombana, ni watu wamepigana. Mungu anafundisha, endapo niwaambie watu wa Malya na watu wote na viongozi wa serikali, watu wote wangekiri wakamwamini Yesu. Mheshimiwa, hata hizo ofisi utakuwa na kazi gani baba? Maana wewe huko humo tu, yani kupambana na wahalifu. Mungu ameandika amri zake ngapi jamani? 10. Hao viongozi watakuwa na kazi gani? Kwa hiyo ni wito ambao mchana wa leo tumeitiwa katika kifungu hiki cha 8, agizo la utume. Bwana Yesu asifiwe. Agizo la nini jamani? Agizo la utume. Mathayo 28. Agizo la utume. Agizo la utume. Mathayo sura 28. Soma msomaji fungu la 18 hadi 20.
28 fungu la 18.
Mathayo 28, 18 hadi 20.
Biblia na duniani.
Nimepewa mamlaka yote.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Sawa. Ndio.
Na tazama, mimi ni pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Nimepewa mamlaka yote. Angalia neno hili mamlaka. Neno mamlaka hapa lilipoandikwa kwenye lugha ya Biblia, ni mashahidi jamani, tumejifunza tuliokuwa hapa kwamba Biblia hii jamani, chanzo chake lugha ya Biblia ni lugha ngapi? Lugha ya Kiebrania na lugha ya nini? Ya nini? Ya Kigiriki, ya Kiyunani, si ndio? Agano la Kale imeandikwa kwa Kiebrania. Na sasa unapoona Biblia hii imefasiriwa kutoka kwenye Kiebrania, ile lugha yake ya asili imefasiriwa. Sasa hivi tuna matoleo mengi ya Biblia kutoka huko kwenye Kiebrania ndio ikasambaa kwenye lugha, lakini lugha halisi, neno lililotumika, neno mamlaka kwa Kiebrania ni exousia. Hebu semeni exousia. Semeni exousia. Exousia ni mamlaka. Mamlaka hii ni mamlaka ya Mungu. Kuna mamlaka mbili, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mamlaka ya binadamu, lakini kuna mamlaka ya Mungu. Kuna uwezo wa Mungu, lakini kuna uwezo wa mwanadamu, uwezo wa kiongozi fulani. Anatumia mamlaka, anatumia power. Huyu mheshimiwa diwani atatumia mamlaka ya nchi na viongozi wa serikali, lakini huyu Mungu anatumia exousia. Bwana Yesu asifiwe. Exousia ndiyo iliyotumika kwenye Mathayo sura ya 10. Mathayo sura ya 10. Angalia hapo. Exousia ni nguvu, is the power, nguvu ya kuondoa, ya kuponya. Bwana Yesu asifiwe.
Mwenye mamlaka mwanadamu hawezi akaponya. Haleluya! Nawaambia mchana wa leo, hata unapochukua kuku, unachukua sijui muhambo, unakwenda kwa mganga wa kienyeji, huyo mganga wa kienyeji ana mamlaka, hana exousia. Bwana Yesu asifiwe. Exousia ni ile nguvu ya kuponya magonjwa, ni ile nguvu ya kutoa mapepo. Yesu wa Nazareti, huyu tunayemtangaza katika makambi haya, nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Wajani niwaambie, daktari aliyesomea, mnanisikia? Amepewa akili ya kuweza kupima mgonjwa wa kichwa, mgonjwa wa kansa kwa kutumia vile vyombo aone, halafu achukue panado na dawa zingine atibu. Lakini huyu daktari huyu wa kibinadamu anapofanya vipimo vyake, mama, unaumwa kweli kweli, kichwa kinaumwa, tumbo linaumwa, huyu daktari anapima, anasema, mama, sioni chochote unachoumwa, nenda kwa daktari mkuu Exousia. Haleluya, mwenye nguvu, ambapo magonjwa yote ambayo yameshindikana, wale wataalamu wa kibinadamu hawawezi, huyo peke yake ndiye anayeyatibu. Mchana wa leo umehangaika, nikakutana na bwana mmoja, wakaja pale pasta nyumbani siku moja, wakasema pasta, ilikuwa saa 6 ya usiku. Mama mmoja akaja saa 6 ya usiku, nafikiri kama sio saa 6 ni saa 4 hivi. Nasikia hodi mlangoni, nawaambia vijana, hebu fungueni. Wanafungua, fungua pale mlangoni, mama analia, mama analia. Anafika hapo, mama nimekaa hapo, anaanguka chini. Namuuliza mama nini? Mchungaji, acha tu kwanza nitulie. Analia mama, analia mama. Nikamwacha hapo, nikamwambia watoto jioni hapa. Sisi tukaendelea kumwimbia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tabibu mkuu huyu Yesu mwenye huruma. Baadaye mama anainuka, anafuta machozi, anasema, mchungaji, nikueleze sasa, nimepigiwa simu mchungaji, nimepigiwa simu, mtoto wangu, binti yangu ni mgonjwa, lakini ameenda pale kwa madaktari pale kijijini kule, wameenda kumpima, wanapima kila kitu, hakuna, wanasema hakuna ugonjwa, lakini mchungaji, binti yangu ni mgonjwa. Ah, mchungaji, nimeogopa hata usiku wa leo sijui kama pasa nitalala, lakini kule aliko binti yangu ni mbali. Nimejaribu hata kuambia wale wenye gari, wale wenye pikipiki wanipeleke kwa binti yangu, wananiambia bei kubwa mchungaji, siwezi nikafika, nifanyaje? Nikamwambia mama, unataka nini? Nataka tumwombee mwanangu. Naambia mama, unaamini mwanao atapona? Akasema mchungaji, naamini. Piga magoti tuombe. Tukaomba, tukaomba. Nikamwambia mama, nenda kalale. Mama akaenda, anaondoka hapo, ngoja mchungaji nihakikishe, niwapigie simu. Mama anapiga simu, simu hazipokelewi, simu hazipokelewi. Nikamwambia mama, nenda na amani, nenda na amani. Mama akarudi akalala. Kesho yake saa 1 asubuhi simu yangu inalia. Nikatazama nikaona namba ya mama, ni mshiriki wangu pale Majengo. Anasema, mchungaji, Yesu ametenda maajabu, binti yangu amepona. Ametenda maajabu nami siwezi.
Huku kawimbo hapa kajaimbwa, siwezi kueleza ametenda nami siwezi kueleza. Ni Mungu huyu tunayemtangaza mchana wa leo, wiki nzima tumemtangaza huyu Mungu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka. Exousia ni Mungu anayeponya, ni Mungu anaye, hata kama nimeona watakatifu wa Bwana mliokuja kuleta sadaka zenu hapa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mtumishi, msiseme mmepoteza. Bwana atawatendea miujiza, na wachungaji wameomba hapa, Mungu atawainua, Mungu atawabariki. Na niwatangazie kambi hili na watu wote mliokuja kwenye mkutano, amani peke yake iko kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna amani kokote kule, amani peke yake iko kwa Mungu. Kimbia kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Kambi hili niliwauliza jana, nyinyi wote mliokuja kwenye kambi hili, hata mliokuja leo, niwaulize swali hili. Fikirieni marafiki zenu mliokuwa nao kambi mwaka jana kule Mwangonoli. Fikiria vizuri. Na mliokuwa nao kambi hili, wangapi wamelala? Wangapi wamewazika? Wangapi ni wagonjwa wako hospitalini kule? Wewe ni nani kama sio kwa uwezo wa Mungu? Je, unajivunia utajiri wako huo ulio nao? Yaani mpaka umsahau Mungu, watakatifu wa Bwana. Yaani katika kambi hili, nishukuru kambi hili, yaani unamsahau huyu Mungu aliyekuumba, aliyekupa biashara hiyo, aliyekupa kazi hiyo, aliyekupa utumishi huo, mpaka huyo Bwana eti unamsahau wiki nzima, unaacha hata kuja kwenye makambi, huko kwenye biashara yako, huyo Mungu aliyekupa. Mungu exousia ni Mungu ambaye anahitaji kushukuriwa, ni Mungu mwenye uwezo. Sasa mchungaji, soma hiyo Mathayo 10 fungu la kwanza hiyo. Soma hapo pale.
10 fungu la kwanza kitabu cha Mathayo.
Halafu nisome maneno machache ya kutoka roho ya unabii.
Neno la Bwana linasema, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo wanafunzi njoni hapa akawaita. Akawatuma, nendeni huko mkahubiri, mkapoze wagonjwa, mkatoe wenye pepo. Na ndiyo mamlaka hii tuliyopewa watakatifu wa Bwana, kazi ya kuombea wagonjwa na wala sio kazi ya Pastor Mbipi. Haleluya. Nashangaa hata washiriki ambao kunakuwa na shida hizi wanasema mgonjwa mchukueni mpeleke kwa Pastor Mbipi, mpeleke kwa nini? Umepewa mamlaka, umepewa exousia. Bwana Yesu asifiwe. Kinachobaki ni kutokujiamini kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa kutojiamini kwako, ni kwa kutokuwa na imani, ni kwa kutokuwa na nguvu. Wamepewa, Mungu akawapa. Nimewaambia nendeni, nendeni mkahubiri, nendeni mkaombee wagonjwa, nendeni mkafanye. Kuna mahala fulani Biblia inasema wale wanafunzi walipoenda wamefika mahala fulani, mgonjwa yuko hapo Mgonjwa yuko hapo, wanafika hapo, alafu mgonjwa kwa kupitia mwovu Ibilisi anasema Yesu tunamjua na Paulo tunamjua, nyinyi ni nani? Walikaa sawa wale jamaa eh? Walikaa sawa au hamjasoma mahali pale eh? Huyu Paulo mnayemsema tunamjua, huyu Yesu tunamjua, ninyi ni nani? Mambo yaliharibika, kutokuwa na ile imani, kutokuwa na ile nguvu ambayo tumepewa. Niwaambie mchana wa leo, mchana wa leo, hapo ulipo Umepewa mamlaka yote. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa mamlaka ya kuombea wagonjwa. Mambo yakishindikana kule, omba kwa jina la Yesu wa Nazareti. Huyu Mungu aliyesemwa hapa ndiye Mungu omniscient. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye Mungu nani? Omniscient ni Mungu ambaye anajua kila kitu. Nikwambie mchana wa leo, Mungu Yehova kama tuliyemsema Yehova ile aliyemsaidia Ibrahimu, tuliyemsema Yehova Shalom, Yehova Mahanaimu aliyemsaidia Yakobo. Wakati Yakobo ameona vita ni mbaya, amegombana na ndugu yake Esau, anakimbia. Mpo hapa katika kundi hili, ukoo umekutenga, jamii imekutenga, unataka kwenda wapi? Unataka kwenda wapi? Wapo nilisema juzi hapa, ukoo umekutenga, jamii imekutenga, wazazi wamekutenga. Binti, unataka kwenda wapi? Njoo kwa Yesu mchana wa leo, njoo kwa Yesu. Hakuna mahala pengine pa kukimbilia. Ninamwona huyu Mungu, Mungu Yehova omnipotent, ni Mungu omnipotent, Mungu mwenye uwezo, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, asiyeshindwa kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Asiyeshindwa kitu chochote. Namwona huyu Mungu, Mungu Yehova immutable, ni Mungu ambaye Mungu asiyeshindwa kitu chochote, ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo. Ndiye tunayemsema mchana wa leo, ndiye tuliyemtangaza kambi hili. Sasa nawaambia hivi, utume ulioambiwa hapa, tukaambiwa, akaambiwa Isaya, nenda. Waimbaji wa Mwanhonoli mmetumwa, waimbaji wa Mwanhonoli mmetumwa, nendeni mkafanye kazi, nendeni mkafanye uinjilisti, twendeni tukahubiri, tuwapelekee watu ujumbe wa neno la Mungu. Hamwezi mkaelewa Waadventista wa Sabato. Kuna watu kule bado wapo wanahangaika, wameathirika na madawa ya kulevya, wapo kule wameathirika na pombe. Twendeni, utume huu ndio tunaoambiwa, twendeni. Juzi nikaona mmechukua vitabu, wapelekeni watu vitabu hivi. Ngoja niwaambie, kuna watu wapo kule wamekaa hawasomi neno la Mungu, pamoja na kwamba wanaenda kanisani kila Jumapili, wako kanisani kila Ijumaa, wapo kanisani, lakini hawajasoma neno la Mungu, hawajatazamishwa kwa Yesu. Utume huu tuliopewa, twendeni tukawaokoe hao watu. Kila mmoja ajihusishe. Wito wangu mchana wa leo, wasikilizaji mnaosikiliza kwenye kambi hili, hata wengine wote mnaotutazama mahali popote kwenye studio hii Star TV, unapokuwa ukitutazama, mlioko kule Morogoro, Dar es Salaam, Mwanza, hata kule Mwanhuzi, hata kule Sungwe, wapi, wito wetu wa mchana wa leo, kila mmoja ajihusishe kwa namna yake. Wafanyabiashara, jihusisheni kwa mali zenu, toeni mali zenu zikaokoe watu. Nyinyi watumishi wa serikali, walimu pale shuleni, wapo watu, pigeni injili pale shuleni, watoto wamuone Yesu. Waambieni viongozi wa serikali kwenye ofisi zenu, watu wanapokuja na shida za kibinadamu, wapeni huduma za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tena ingafaa nikaenda kwenye ofisi fulani, ilikuwa ni kiongozi mkuu ofisi fulani, mwinjilisti wa vitabu, Mungu akubariki. Kazi mnayoifanya wainjilisti wa vitabu ni kazi kubwa. Yule kiongozi yule wala sio Mwadventista Msabato. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu walienda ofisini kwake wakamwambia, mheshimiwa, tumekuletea vitabu. Wakampa vitabu vya afya ili watu wale vizuri, wasinywe mapombe haya, waepukane na magonjwa. Wakaweka vitabu vingine. Mheshimiwa akawaambia wakeni vitabu hivi. Watumishi wake wote akawagawa vitabu. Watu wanaokuja na shida ofisini wanapewa vitabu, na watu wengi wamemwona Yesu kupitia vitabu.
Niliwaambia juzi mimi hapa nilipo hapa, isingekuwa vitabu usingekuwa unaniona mchungaji na hubiri hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda mbali, nilitanga mbali, na kama vile mtu mmoja nayemuona ametanga mbali, mtu mmoja namuona ametanga mbali. Oh, Biblia nilikuwa nasoma kitabu gani? Nafikiri ni kitabu cha Mithali. Mithali. Pastor Manyama nisaidie hapo. Ni Mithali 31. Yes. Mithali. Ngoja niwaambie hatari moja wapo na ambako watu wote sasa hivi wameelekea. Watu wote wameelekea. Watu wote wameelekea. Mithali sura, no, yes, Mithali. Mithali 31. Okay. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa ngapi huo? Mpaka mstari wa 5. Mchungaji, hebu soma hapa. Sawa.
Nasema maneno ya mfalme Lemueli.
Huyu ni mfalme, na huyu mfalme Lemueli ni mfalme ambaye alikuwa ni mfalme wa siku zile. Analetewa, ngoja mchungaji, kama wafalme wa leo, viongozi wa leo, analetewa maamuzi ili watu waamue. Mchungaji, endelea kusoma.
Anasema mausia aliyofundishwa na mama yake.
sawa, Sawa.
Ni nini mwanangu? Tena ni nini mwana wa tumbo langu? Tena ni nini mwana wa nadhiri zangu?
Sawa.
Usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale wawaharibuo wafalme.
Sawa.
Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme.
Sawa.
Hakuwafai wafalme. Wala haifai wakuu waseme ki wapi kileo. Wasije wakanywa na kuisahau sheria na kuipotosha hukumu ya mtu aliye taabuni.
Tuliona jana habari za Naamani na Gehazi. Niwaambie watakatifu wa Bwana, hukumu nyingi siku hizi hazitendeki vizuri, iwe mahakamani, iwe wapi, watu wanaonewa kwa sababu ya mtu mmoja kuwa na pesa, kwa sababu ya kileo. Biblia inasema, enyi wafalme, enyi viongozi, msitumie mvinyo, maana hauwezi ukatoa hukumu sawa sawa. Haki haipo, haki imepotoshwa. Wale wanaosurvive sasa hivi ni watu ambao wanazo, wale masikini. Oh, watakatifu wa Bwana wananyanyaswa. Ninawaona wanalia. Naona mama mmoja, baba mmoja, hana chochote, amepelekwa, amewekewa kesi, na kwa sababu ya mtu tajiri anakwenda pale kwa wakuu, anatoa fedha. Hukumu, Mungu anasema hukumu zote hizi Yesu atakapokuja watu hawa watazikuta zimeandikwa. Lakini kwetu sisi wacha Mungu, hata hawa watu wenzetu, marafiki hawa, tuwapelekeni ujumbe huu. Huu ndio ujumbe wa Bwana mchana wa leo. Manyanyaso, iwe kwenye familia manyanyaso, iwe kwenye taasisi, taasisi zetu haziko salama. Watu ambao wanasema kweli, watu ambao wanasema kweli sasa hivi wanaonekana ni watu waovu. Ukisimamia kweli watu wanakuchukia, iwe kanisani, iwe kule nje, hawataki ukweli. Nani atakayetuokoa? Ni Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninaona muda si mbali, kwa sababu Biblia inasema wanafunzi wakauliza, "Oh Bwana, ni lini utakapokuja? Lini utakapokuja?" Hiyo Mathayo 24 hata sitaki usome, maana unaifahamu vizuri. Ni lini Bwana? Akasema, jamani, mimi niko karibu sana kurudi. Angalieni haya. Namba 1, vita vitaongezeka. Niwaulize watu wa Malya, hakuna habari ya vita sasa hivi? Hakuna eh? Hakuna eh? Njaa, hakuna njaa eh? Magonjwa ambayo hata hujayaona yatatokea, magonjwa ya ajabu ya ajabu. Hizo ni dalili za kurudi kwa Yesu na zimeandikwa kwenye Biblia.
Na Yesu amesema mchana wa leo ni kujiokoa, ni kujiokoa.
Amen.
Mwambie Yesu akusaidie. Pata huko kule, njoo kwa Yesu. Sasa Manyama, njoo sasa. Njoo mchungaji. Mchungaji anakwenda kutuombea. Sasa kwa sababu mchungaji anakwenda kuomba, umeelewa ujumbe wa mchana wa leo? Jihusishe. Wewe umeokolewa, umetulia kanisani. Hawa walioko nje huko, nenda ukawaokoe. Jihusishe, jihusishe kwa kila unavyoweza. Kawaokoe watu hao, walete kanisani. Lakini na wewe upo kanisani umetulia. Je, nikuulize mchana wa leo, unayatimiza yale Yesu aliyokuambia na akakuleta kanisani? Unayatimiza? Angalia tu hata hali yako ya matoleo kanisani, angalia. Angalia hata ile hali yako ya kuhudhuria makambi, angalia. Angalia hata hali yako, watakatifu wa Bwana. Juzi nilisema ile Jumatano ya maombi, makanisa haya Pastor Mbiti, hayo makanisa hayafunguliwi Jumatano, hayafunguliwi. Yaani hayafunguliwi. Watu wako busy kweli. Kiswahili cha kisasa, wako busy. Hana muda wa kwenda kanisani kwenye maombi. Hana muda na kufungua Sabato Ijumaa. Tangazo juma la maombi ya uwakili, idara ya wana wa kike, hakuna muda. Jihusishe. Kumbuka tangu kambi la mwaka jana umetembeaje? Umewahi kuugua? Yehova huyu Exousia, Mungu omniscient, anayejua mambo yako yote unayoyafanya. Niliwaambia juzi kuna mambo ya asili, yani watakatifu wa Bwana, watakatifu yani Wakristo wa siku hizi wana mambo ya asili magumu kweli. Huwezi ukatambua hata kama ni mchawi. Kanisa limekuwa kimbilio la wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu huko kwenye nzengo wanafuatilia kweli, anaona ile lole sunyabape hili ndilo iliko bizero kilelo. Wo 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 wo. Kokurubala kete. Subiri usiku. Kama unahusika na hilo, mchungaji yuko hapa. Uzinzi ndani ya kanisa umeshamiri hivi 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 hivi. Watakatifu wa Bwana. Na kama kuna kitu kibaya niwaambie watakatifu wa Bwana, kinachoua makanisa ni mambo ya uzinzi. Ninawaambia watu wa Malya, kuja kanisani siku ya Sabato, kuja kwenye makambi haya sio tiketi ya kukupeleka mbinguni. Hata amina hamtaki kusema. Tiketi ya kukupeleka mbinguni, unajihusishaje? Tukiwa tumekaa, kuna mtu anasema, mchungaji, kumbe mambo yako hivi huko duniani. Nawaambia hakuna amani. Kwa waganga wa kienyeji huko hakuna amani, hakuna amani. Amani iko kwa Yesu. Kuna mtu mmoja anasema, mchungaji, nilikuwa sijasikia haya. Yaani mimi ni mgeni kabisa mchungaji, nimeambiwa tu na rafiki yangu kuja kwenye makambi haya. Kumbe kuna siri ya namna hiyo mimi nilikuwa sijaisikia. Mchungaji, niko tayari hapa, mchungaji yuko mbele aje niombee. Ninampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu mchana wa leo, na mimi nijiunge na hawa wasafiri wa kwenda mbinguni. Kuna mtu wa namna hiyo huko nyuma, nyosha mkono, simama uje hapa, njoo kwa mara ya kwanza kabisa, kwa ujasiri, njoo, tembea uje, tembea uje. Mimi mwenzenu nilitoa ushuhuda juzi hapa, nikawaambia nilikuwa huko, niliwaambia kilichonileta kanisani ni nini jamani? Kitabu gani? Kitabu gani? Eh?
Pambano Kuu ambayo nilikuwa huko, nikakisoma kile kitabu pale sehemu nasema roho tatu za uchafu, nilikuja mwenyewe. Alizongikoro mwene yangu soko mwana mwana kio kikoro mwana. Hahitaji watu wa namna. Nawaambia kukata shauri haihitaji baba yako anasemaje, mwalimu wako anasemaje, nani anasemaje. Wachungaji, John tumshike mkono huyu. Kuna mtu mwingine John, mnaotaka kumpokea Yesu Kristo. Niliwaambia nikasoma kitabu changu cha dini nilikokuwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Nikasoma kitabu changu cha dini, ile katekisimu ile ukurasa 483, katekisimu ya Roman Catholic inasema siku ya ibada ni ipi? Nikasema siku ya ibada ni Jumamosi. Kwa nini tunaabudu Jumapili? Tunaabudu Jumapili kwa sababu kanisa lilibadilisha utakatifu wa Jumapili, wa Jumamosi kwenda wapi? Jumapili. Nikasema kama ni hivi ninakwenda. Haleluya. Pamoja na ukwayamasa wangu wote na ujasiri wote, nimesimama hapo ninapiga E Bwana, Bwana utuhurumie, E Bwana utuhurumie, Bwana utuhuru. Unaimba kwa kichwa, yaani unasema kwamba mbingu zimeshuka hapa, lakini nimekwenda mahala nikawaona marafiki zangu sasa hivi wanavyoimba, nikamwambia watakatifu wa Bwana, mmefika hivi kuimba hivi. John, waleteni John, John, John. Kuna mwingine John, njoo, njoo, anayempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Mungu abariki sana mama, Mungu akutie nguvu. Wito wa pili, nani anasema? Mchungaji, nimeelewa sasa. Kwa kweli hayo yaliyosemwa tangu kambi la mwaka jana, hata kama sijahudhuria kambi, nimekuwa kama Isaya. Mimi ni mwenye midomo michafu, mimi ni mdhaifu, bila msaada wa Mungu siwezi, mpaka Yesu ataniwezesha. Hata hivyo mchungaji, nimekuwa mgonjwa mno, nimepitia mambo magumu pasta, nimepitia mambo magumu, nimelazwa hospitali, lakini Yesu ameniponya. Hata hivyo, hata sijaenda kulazwa, ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Mchana wa leo nipe, simama uje hapa, simama uje hapa tuombe na wewe. Simama uje, njoo, njoo tu hapa, njoo. Njoo, unahitaji msaada wa Bwana mchana wa leo. Njoo, si unajua kile ulichokipitia, simama uje. Watu hao tu wachache wasimame waje, wanaosema na kukiri kweli, kwa sababu kusema kwamba oh Yesu, nimeshatambua udhaifu, nahitaji kuongezewa nguvu kwenye kambi hili. Misho ya makambi haya, tembea uje, tembea uje, tembea uje, tembea uje. Nilipotoka kabisa narudi nikakawia. Njoo, tembea uje. Bwana narudi. Mwambie Yesu hitaji lako. Mchungaji anakwenda kuomba kwetu, anaenda kuomba kwa ajili yetu. Yawezekana asiguse hitaji lako. Mwambie Yesu hitaji lako. Misho ya kambi la mwaka huu, nenda ukaanze maisha yako upya. Nikasusu, kaanze upya maisha yako. Pale palipopungua, nenda ukafanye matengenezo. Sema kama Isaya, nipo Bwana, mimi hapa, nitume.
Nahitaji watu wachache sana hapa, watu wachache sana, sijui kwamba hata watazidi watatu wanne. Watu hawa tumekuwa tukipokea taarifa za wagonjwa, tumekuwa katika kambi hii, wanasema mchungaji, mimi nina jambo gumu sana. Ndio nimetembea pamoja na kundi hili, lakini nina jambo gumu. Anajua Mungu wangu tu. Mchungaji, nahitaji msaada. Nina jambo gumu, mchungaji, hujui, ni mimi tu na Mungu wangu ninajua. Sio hapa. Nina jambo gumu mchungaji, ninaumwa au jambo jingine ambalo liko ndani ya maisha yangu. Yaani mchungaji, ni gumu mno, bila msaada wa Mungu siwezi. Njoo tembea, njoo, njoo. Njoo tu wewe hapa. Njoo tembea. Njoo, kuna mtu anaye. Sogea kabisa huko kwenye. Nini kabisa huko. Sogea, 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 sogea. Sogea kabisa. Simameni hapa kwenye kivuli. Njoo. Njoo, njoo. Njoo. Hii mito huwa ni mito migumu sana ambayo sio mito ya wote. Njoo. Njoo. Usisimame juu hapo. Sogeni sana, songeni sana huku. Mchungaji anakwenda kuomba kwa ajili yetu. Njoni tu. Mshukuruni sana huyu Mungu aliyewaleta kwenye kambi. Mchungaji anapoomba, aminini Mungu atatenda. Hatujui kila mtu shida hapa iliyomleta, lakini Mungu atatenda kwa ajili yenu. Hata sisi sote tuliosimama. Niwaambie hivi watakatifu wa Bwana, tusiwe na mazoea ya kujitoa hivi mito inatolewa. Ukitoka hapa nenda ukafanye matengenezo. Kama huwezi sana, bado hiyo dhambi inakusumbua, mwambie Mungu, nisaidie, mimi nimeshindwa kwa juhudi zangu. Mchungaji,
Tuinamishe vichwa vyetu na kila jicho limefumbwa, kila mmoja na tafakari. Tuombe. Baba Mungu mkuu, mfalme wa amani yote, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru sana kwa kutupatia sherehe hizi za makambi, mahali ambapo wewe umepachagua watoto wako tukutanike mahali hapa. Baba, tumekuja na leo ikiwa ni miisho ya sherehe hizi, mtumishi wako mchungaji ametupitisha kwenye neno lako, na kila mmoja wetu ametambua wapi alipopungua. Ni kweli Baba, sisi tumekuwa wenye midomo michafu. Sasa Baba, kwa sababu kila mmoja wetu amegundua hilo, mimi niliye mtumishi wako Mchungaji Manyama, hebu basi anza kunitakasa kwa kaa lako la moto. Nifanye vile unavyotaka Mungu wa mbinguni kwa ajili ya utume wako. Hebu nitengeneze Bwana, kwa sababu uwepo wako katika maisha yangu ndiyo furaha na wajibu wa utendaji unaouhitaji sana. Baba, utakapokuwa umenitakasa mimi, utakapokuwa umenitengeneza mimi, sasa mwangalie mtumishi wako pia Mchungaji Mandago. Baba, mtembelee Mchungaji Mbipi, hebu Bwana mtendee muujiza wako. Lakini pia Mchungaji Kaswamila, hebu sisi tulio watumishi wako Bwana, anza na sisi mchana wa leo.
Jua hili linapokuwa likiangazia sayari ya dunia, tuombe jua lako la haki liangaze katika mioyo yetu, kwa sababu wewe utakapokuwa umetutengeneza sisi, Baba, hebu ugeukie kutano hili lote. Watoto wako hawa wa kiume na wa kike wametembea kwa miguu yao miwili wakikimbilia kwako, wewe uliye tumaini, wewe uliye msaada, wewe ambaye unaweza kutengeneza na kuyafanya maisha ya watoto wako kuwa mapya tena, wewe ambaye unaweza kubadilisha historia za watu wako. Haijalishi historia ilikuwa mbaya kiasi gani, haijalishi maisha ya watoto wako yalikuwa mabaya kiasi gani, haijalishi wamepitia magumu kiasi gani, haijalishi majina yao yamechafuliwa kiasi gani. Mungu wa mbinguni, mchana wa leo tumetembea kwa miguu yetu miwili. Mchana wa leo wamekimbilia kwako, na kwa sababu ya neno hili, hebu Baba, tengeneza watoto wako, waguse watoto wako, washindie watoto wako, wale ambao wanapitia magumu katika maisha yao, wakati ambapo wamekata tamaa, wakati ambapo hawajui nani wamwambie, wakati ambapo hawaamini kila mtu. Baba, wamekuletea hoja zao nzito mbele zako. Tafadhali waguse watoto wako, tafadhali watendee muujiza watoto wako. Wako waliolia machozi ya kutosha, wako waliolia mpaka wakakata tamaa, lakini kwa mwito huu mchana wa leo, Baba, wamekimbilia kwako. Baba, wapatie matumaini mapya, wapatie matumaini mapya. Kama ni kwenye biashara zao, wapatie matumaini mapya. Kama ni kwenye ndoa zao, wapatie matumaini mapya. Kama ni kwenye afya zao, wapatie matumaini mapya. Kama ni matatizo ya uzazi, wapatie matumaini mapya. Kila lililohitaji la mtoto wako, Baba, mpatie tumaini, mpatie tumaini. Wengine wamekimbilia kwako Bwana siku hii ya leo, wamekuchagua uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Baba, wapokee watoto wako, samehe dhambi zao, samehe makosa yao, samehe uovu wao, wabebe watoto wako na wafanye kuwa viumbe vipya. Ya kale yamepita Baba, wamekuwa ni viumbe wapya. Washike kwa mkono wako, wasije wakakuacha tena. Mkutano wote huu unaweka mikononi mwako, wabariki watoto wako, walinde na kuwatunza. Walio wanafunzi wasaidie katika masomo yao, wanafunzi wa vyuo wasaidie katika masomo yao, waajiriwa wasaidie katika ajira zao, wafanyabiashara wasaidie katika biashara zao, kila mmoja kwa kazi yake. Bwana, kapokee baraka zako. Walio wakulima wasaidie katika mashamba yao, kila mmoja kwa namna yake, mtendee kwa wingi wa utukufu wako. Jua hili Baba linapokuwa likituangazia hivi, tunaomba nuru yako ya pekee iangaze katika mioyo yetu, iangaze katika mioyo yetu. Tubariki sasa na siku zote, kwa jina la Yesu tumeomba.
Ninatembelea kwenye bahari, bahari imekwisha kuchafuka. Natazama